Na mtazamaji, tuangalie yanayojiri nchini Malawi ambapo Lazarus Chakwera ameapishwa kuwa rais wa Malawi baada ya kushinda kwenye marudio ya uchaguzi wa urais. Akiongea alipoapishwa, Chakwera alisema wakati umewadia kwa nchi hiyo kujitahidi na kutimiza ndoto za raia wake. Chakwera alimshinda Rais Peter Mutharika kwa asilimia 58.57 ya kura zilizopigwa siku ya Jumanne. Rais Uhuru Kenyatta ameungana na viongozi wengine kumpongeza Chakwera kwa ushindi huo, akisema Kenya na Malawi zinafurahia uhusiano wa muda mrefu tangu enzi za kabla ya uhuru.
Wafuasi wa rais mteule wa Malawi Lazarus Chakwera waliandamana kwenye barabara za jiji kuu la nchi hiyo Lilongwe kusherehekea ushindi wake. Chakwera aliyezaliwa nchini Lilongwe ambapo wazazi wake walikuwa wakulima na ambaye ana shahada ya falsafa na theolojia ameahidi kuongeza kiwango cha chini cha mshahara nchini humo miongoni mwa marekebisho mengine. Rais Uhuru Kenyatta amempongeza mwenzake wa Malawi kwa ushindi wake. Kwenye taarifa, Rais Uhuru alisema kuwa jukumu ambalo raia wa Malawi wamempa Chakwera ni dhihirisho wazi la imani walionaye katika uongozi wake. Rais Kenyatta alisema kuwa Kenya na Malawi zinafurahia uhusiano wa kihistoria wa tangu enzi za kabla ya uhuru.
Lazarus McCarthy Chakwera, recite after me the oath of office for the President of the Republic of Malawi as follows. I, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera,
I, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera,
Chakwera anaongoza muungano wa Tonse unaojumuisha vyama tisa na aliungwa mkono na aliyekuwa Rais Joyce Banda na pia makamu wa rais wa nchi hiyo Saulos Chilima aliyekuwa mgombea wake mwenza. Mnamo mwezi Februari, mahakama ya kikatiba ya Malawi ilibatilisha ushindi wa mwaniaji wa chama cha Democratic Progressive Peter Mutharika kwenye uchaguzi wa mwezi Mei mwaka uliopita, ikisema shughuli hiyo ilivurugwa. Nchi hiyo ilikumbwa na mgawanyiko kabla ya marudio ya uchaguzi huo juma hili. Hiyo ni nchi ya pili kiafrika kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais kuhusiana na kasoro baada ya Kenya kuchukua hatua sawa na hiyo mwaka 2017. Wakati huo huo, chama tawala nchini Ghana cha New Patriotic kimemteua Rais Nana Akufo-Addo kuwa mwaniaji wake wa urais kwenye uchaguzi wa mwaka huu, ikiwa ni mara ya tatu mfululizo ambapo Akufo-Addo atakabiliana na aliyekuwa Rais John Dramani Mahama kwenye kinyang'anyiro cha urais. Akufo-Addo mwenye umri wa miaka 76 alimshinda Mahama kwenye uchaguzi wa mwaka 2016 kwa asilimia 53.8 ya kura na kudumisha sifa ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi kuwa yenye demokrasia katika eneo hilo maarufu kwa misukosuko ya kisiasa.